Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Ebana, taarifa za ile dabi ya Kariakoo kuahirishwa tena zinaanza kuvuma na inasemekana kwamba vikao vimeshakwisha kuanza katika shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF sambamba na bodi ya ligi Tanzania Premier League Board TPLB kwa ajili ya kusogeza mbele mchezo huu ambao umepangwa kufanyika Novemba 7 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sababu pekee ambayo inaonekana kuwa ni itapelekea dabi hiyo kusogezwa ni ule mchezo kati ya timu ya taifa ya Tunisia dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, mchezo ambao ulipangwa kuchezwa Novemba 9 mpaka Novemba 17. Kwa maelezo ya CEO wa bodi wa ligi Almas Kasongo alipokuwa akizungumza kuahirishwa kwa ile dabi Oktoba 18 na kupelekwa Novemba 7, aliweka wazi kwamba ni kutokana na nafasi ya kupewa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ili iweze kujiandaa kutokana na wachezaji wengi ambao watashiriki hiyo dabi kuwa kwenye majukumu pia ya timu ya taifa ambazo wanazishiriki timu zao. Lakini pia akaulizwa swali kuhusiana na dabi hiyo ambayo itapigwa Novemba 7 na kuhusu mwingiliano huo wa ratiba kuanzia Novemba 7 mpaka kipindi hicho ambacho utachezwa mchezo kati ya Tunisia dhidi ya Taifa Stars. Almas Kasongo alijibu mchezo ule ulipangwa unachezwa kati ya Novemba 9 mpaka Novemba 17. Kwa hiyo katikati hapo ndipo mchezo ambapo utaweza kupigwa, lakini kwa ratiba jinsi ambavyo inaonekana kuanzia Novemba 9 mpaka 17 unatakiwa uchezwe mchezo wa kwanza, na mchezo pia wa marudiano unatakiwa uchezwe Novemba 17 kati ya Novemba 18 mpaka Novemba 23. Kwa hiyo baina ya vipindi hivyo viwili kuanzia tarehe 9 Novemba mpaka tarehe 24 Novemba inatakiwa tayari imekwisha pigwa michezo miwili kati ya Taifa Stars na Tunisia, wa kwanza ukipigwa kule nchini Tunisia, lakini wa pili ukipigwa katika viunga vya jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo unaweza kuona kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 24 timu ya taifa ya Tanzania inatakiwa iwe imecheza michezo miwili. Sasa unajiuliza watapata kambi ya kutosha kuanzia siku ngapi na dabi inapigwa Novemba 7 katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Unaweza kuona tu kwa akili za kawaida dabi hiyo ina uwezekano mkubwa wa kuweza kusogezwa mbele na kupangiwa tarehe nyingine, na inasemekana huenda ikapigwa Disemba mwaka huu wa 2020 na tarehe bado haijaweza kutajwa, japo zote hizi ni tetesi tu, na inasemekana vikao vimekwisha kuanza wakiweza kufikiria jinsi gani ambavyo wanaweza kuisogeza mbele dabi hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana pengine kinaweza kuwa upset ama kinaweza kuwaudhi tena mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania mara baada ya dabi ya kwanza ya Oktoba 18 ambayo ilisogezwa mbele, na dabi ile ilionekana kuwa haina sababu ambazo zimetolewa, ilionekana zina mashiko kutokana na nyota ambao walitajwa kuwa kwenye majukumu ya kimataifa. Lakini ukitizama katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, aliyekuwa kwenye majukumu ya taifa alikuwa ni Farouk Shikalo kutokea nchini Kenya, lakini pia Haruna Niyonzima ambaye alipata nafasi ya kwenda pale nchini Rwanda. Lakini ukitizama kwa upande wa Simba, alikuwa katika majukumu ya timu ya taifa alikuwa ni Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa timu ya taifa ya Msumbiji, ambaye licha na hivyo hakwenda katika mchezo ule ambao ulipangwa, japo aliitwa na timu ya taifa ya Msumbiji haikufanikiwa kucheza ule mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo Miquissone alisalia katika klabu yake ya soka ya Simba na kuendelea na ratiba kama jinsi ambavyo ilipangwa. Lakini pia Clatous Chama naye akwenda kwenye timu ya taifa ya Zambia, tulisikia sakata lake na kuweza kuondolewa kwenye kikosi, lakini aliyetoka alikuwa ni Francis Kahata Nyambura kwenda kwenye timu ya taifa ya Kenya the Harambee Stars, sambamba na Joash Onyango ambaye naye aliweza kutoka kwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa. Kwa hiyo nyota wawili tu kwenye vikosi hivyo, nyota wanne kwenye vikosi viwili hivi ndio ambao walifanya dabi yaahirishwe kutoka Oktoba 18 mpaka wa Novemba 7, aingie akilini kwenye ile akili za mashabiki wapenda soka hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo so far inasemekana pia dabi hii kombioni kuweza kuahirishwa kutoka Novemba 7 mpaka mwezi Disemba huko ambapo itapangiwa tarehe nyingine. Ni tetesi tu na ni taarifa za chini chini ambazo zimeanza kupenyezwa kutoka ndani ya shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi. So far tuendelee kusikilizia taarifa rasmi, lakini dalili zote mimi nimekwisha kukupatia na pengine zikija kutimia tutakuwa hapa kuweza kukuambia kwamba tulikupatia dalili hizi na hatimaye.
Dalili zimeweza kutimia. Lakini kabla ya Novemba hiyo 7, tutizame ratiba ambayo vilabu hivi viwili vikubwa hapa nchini Tanzania vitakuwa na mtifuano na mechi mbalimbali ambazo timu zote zimebakiwa kuelekea katika mchezo huo. Kuelekea mechi hiyo, timu zote zimesaliwa na mechi 4 na mkononi wanazo dakika 360 katika mechi hizo. Simba itacheza mechi 3 katika uwanja wa Dar es Salaam na mechi moja itapigwa nje, wakati Yanga itacheza mechi 3 nje ya Dar na mechi nyingine itachezwa katika uwanja wa Dar es Salaam, yani uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi ya kwanza Yanga itacheza dhidi ya Polisi Tanzania, ni mchezo ambao utachezwa Oktoba 12 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam mara baada ya mabadiliko ya ratiba kuweza kufanyika, na huu utakuwa ni mchezo wa kwanza mbele ya mwalimu Cedric Kaze. Lakini mchezo wa pili Yanga itaumana na KMC Wanakino Boys, na huu ni mchezo ambao utachezwa KMC wakiwa nyumbani na utakuwa ni mchezo wa pili wa mwalimu Cedric Kaze. Lakini pia baada ya kumalizika mchezo dhidi ya KMC, Yanga itakuwa na kibarua kigumu mbele ya Biashara United ambao watawalika katika uwanja wa Karume pale mjini Mara. Lakini pia wakimaliza mchezo huo wataendelea kusalia kanda ya Ziwa ambapo watakumbana na Gwambina FC katika uwanja wa Misungwi, uwanja huu wa nyumbani wa Gwambina maeneo ya Misungwi pale mkoani Mwanza. Kwa hiyo so far Yanga itamaliza mechi zake hizo 4 na pengine itafuata mechi ya watani wa jadi, lakini kama nilivyokuambia kuna hatihati mchezo huo wa Novemba 7 kuweza kusogezwa mbele na mchezo ukapangiwa tarehe nyingine. Kwa hiyo watatoa ratiba nyingine endapo mchezo huo utaweza kuahirishwa. Kwa hiyo ni michezo minne ya kwanza ya Dar es Salaam Young Africans chini ya kocha Cedric Kaze, na atakuwa na kibarua kigumu kwa ajili ya kuhakikisha anaokota alama katika michezo hiyo ambayo atashuka dimbani kwa ajili ya kuiongoza klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Tukiachana na Yanga, tutizame mabingwa watetezi, nao ratiba yao imekaaje mpaka kuelekea huo mchezo wa watani wa jadi ambao ni Novemba 7, lakini pengine mchezo unaweza ukaahirishwa. Kwa upande wa Simba watakuwa na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao utachezwa Oktoba 12 siku ya kesho Alhamis katika uwanja wa kumbukumbu ya Nelson Mandela Sumbawanga mkoani Rukwa, na hiyo itakuwa ni nafasi ya mwalimu Sven kuweza kutafuta alama tatu katika mchezo huo. Kisha baada ya hapo Simba watarejea nyumbani kupepetana na Ruvu Shooting katika uwanja wa Benjamin Mkapa, aidha uwanja wa Uhuru, baina ya viwanja hivyo viwili, kwa sababu kama tunavyojua uwanja wa Taifa uko kwenye matengenezo mara baada ya kuharibiwa vibaya na mkutano mmoja wa siasa ambao ulifanyika pale. Kwa hiyo Simba itawalika Ruvu Shooting chini ya Charles Boniface Mkwasa kwa ajili ya kusaka alama tatu, na utakuwa ni mchezo baada ya kutoka katika uwanja wa Nelson Mandela. Mchezo utakuwa ni Oktoba 26 katika uwanja aidha uwanja wa Taifa ama uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, mabingwa hao watetezi pia watawalika Mwadui FC katika uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru, aidha kati ya viwanja hivyo viwili kama nilivyoweza kukuambia, kutokana na matengenezo ambayo yanaendelea, basi Simba watawalika Mwadui, na pia baada ya kumalizika kwa mchezo huo watawalika Kagera Sugar katika uwanja wao wa nyumbani ambao watakuwa wanautumia, na baada ya hapo mabingwa hao watetezi watakuwa hawana mchezo mwingine paka kuwasubiria watani zao wa jadi. Kwa hiyo aidha watawasubiri watani zao wa jadi ama mchezo ukiahirishwa, basi ratiba nyingine itaweza kupangwa. Kwa hiyo as so far hiyo ndo michezo minne ya klabu ya soka ya Simba kuelekea ile Novemba 7 ambapo watakuwa na mchezo huo, ama kama mabadiliko ya ratiba yatakuwepo basi tutaendelea kujuzana. Lakini mimi nilichokusogezea hapo ni tetesi na vikao ambavyo vimeanza kuhusiana na ratiba hiyo ambayo inaonekana itakuwa na controversy ama itakuwa na mgogoro kwa timu ya taifa ya Tanzania, na tumeweza kuidadavua hapo jinsi ambavyo ilivyo kuanzia Novemba 7 mpaka Novemba 24. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itatakiwa kucheza michezo miwili baina ya Tunisia ikianzia ugenini na kisha kuja kucheza mchezo mwingine nyumbani. Kwa hiyo inahitaji conducive environment, mazingira rafiki kwa ajili ya kujiandaa na kuhakikisha kwamba wanapata alama muhimu kabisa katika michezo hiyo. Nipe mawazo yako kuhusiana na sakata hili la ratiba. Tumetizama ratiba ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Wewe ungekuwa ni miongoni mwa watu ambao ushauri unapaswa kutolewa, unahisi ungeipatia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars muda wa kujiandaa vyema huku ukiahirisha dabi ya Kariakoo, ama uchezeshe dabi ya Kariakoo alafu kisha uweze kuinyima timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars muda na nafasi nzuri kwa ajili ya kujiandaa?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.